Ya watu maarufu waliotrendi duniani wiki iliyopita, huwezi kuacha kumtaja msanii kutoka WCB Rayvanny kwa kuwaburuza mastaa kutoka Asia, Amerika, Europe na Africa akiwemo mjukuu wa Bob Marley. Rayvanny ameweza kuvunja rekodi ya kuwa msanii kutoka East Africa na Tanzania kuchukua tuzo ya BET Award. Kwa bahati mbaya, Diamond Platnumz pamoja na Sauti Sol wamekuwa wakishiriki katika BET Award lakini hawakuweza kushinda. Rayvanny ameweza kukata utepe wa kushinda tuzo ya BET Award na kuwakilisha East Africa na Africa kwa ujumla. Njia alotumia Rayvanny sio nyepesi kama unavyodhani. Hivyo basi, tunaweza kuelezea kiufupi njia alotumia Rayvanny. Mwaka 2011 ndipo safari ya Rayvanny ilianza kimuziki, aliposhiriki katika shindano la Freestyle Battle lililofanyika maeneo ya Mafiati Mbeya, lililoongozwa na Clouds FM, akiwemo DJ Fett pamoja na Adam Chomvu na B Dozen miaka hiyo. Baada ya Rayvanny kushiriki katika hilo shindano, DJ Fett alivutiwa na uwezo aliokuwa nao Rayvanny, ambapo DJ Fett aliweza kumrekodi Rayvanny na kuweza kuupload, kuplay sauti ya Rayvanny katika radio. Kwa mara ya kwanza Rayvanny aliweza kujisikia katika radio Clouds FM, japo hakuweza kuingia moja kwa moja kwenye mziki. Baadaye aliweza kuenda Dar es Salaam moja kwa moja, akapelekwa Tip Top Connection alipokuwa chini ya Babu Tale. Ingawa toka ajiunge na Tip Top hakuweza kufanya mziki wa kwake pekee. Inasemekana lakini kuwa Madee ni mmoja kati ya watu waliomfanya Rayvanny awe hapo alipo, kwani Madee aliweza kumtumia Rayvanny na kumchukua kumshirikisha kwenye nyimbo zake mbalimbali kama kwenye ngoma yake ya Paulina, ambapo hiyo ngoma haikuweza kutoka mapema, imetoka baada ya Rayvanny kutoka ngoma ya Paulina. Pia Madee amekuwa akifanya mambo mbalimbali akiwa na Rayvanny kama kumshauri mambo kuhusiana na muziki, kwenda naye studio, hata kumshirikisha akiwa stejini na kumpa uzoefu mkubwa kujuana na watu na kukutana na watu mbalimbali, akiwepo Diamond na wasanii wengine mbalimbali. Baadaye Diamond aliendelea kuvutiwa na usanii aliokuwa nao Rayvanny, kwani aliamua aanze kumtumia kumwandikia nyimbo mbalimbali, kumsaidia katika mashairi mbalimbali. Hakuishia hapo, Diamond aliamua kumsaini katika record label yake ya WCB kama msanii wa pili kujiunga na WCB. Ndipo ndoto za mafanikio ya Rayvanny ilianzia hapo na kuweza kutoa nyimbo yake binafsi iliyoenda kwa jina la Kwetu, ambayo ilimtambulisha kimuziki na kumfanya kuwa msanii mkubwa Tanzania kwa ujumla, hata East Africa kwa ujumla. Baadaye Diamond aliamua kufanya korabo yeye pamoja na Rayvanny, ngoma iliyokuwa inaitwa Salome, ngoma iliyomtambulisha Rayvanny kidunia kiujumla, kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa sana, ameweza kumfanyia connection kupitia hiyo ngoma. Hiyo ikapelekea kupata korabo na wasanii wakubwa mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kama Khaligraph Jones, kuna Emmanuel, kuna Nay wa Mitego na wasanii wengine wakubwa kutoka duniani kama Jason Derulo, korabo ambayo bado haijaachiliwa. Pia Rayvanny amekuwa na mafanikio yake binafsi kama kuwa na mtoto mzuri aliyezaa na mwanamke mzuri. Pia ana gari ya thamani, nyumba ya thamani na ana matarajio ya kufungua studio yake mwenyewe. Rayvanny amekuwa akikiki duniani kiujumla na East Africa anapendwa sana Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi na Rwanda.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.